Mgawanyo wa fedha uligawanywa katika makundi mawili, lakini fedha zote za kutoka Benki Kuu zilikwenda benki ya Stanbic, na baadaye ndio zikatoka fedha dola milioni 75 kutoka benki ya Stanbic kwenda benki ya Mkombozi. Sasa zile ambazo zilikwenda Mkombozi, kamati ilivyoomba taarifa ilipatiwa majina na akaunti za watu, kwa sababu aliyekuwa anawagaia fedha alikuwa ameweka sharti kwamba ni lazima wafungue akaunti katika benki ile. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kupata fedha zimekwenda kwa nani na jina na akaunti pale pale Mkombozi. Lakini hizi ambazo zilichukuliwa kutoka benki ya Stanbic, kuna ambazo zilichukuliwa kwa taslim, kwa fedha taslim, na kuna transaction moja ilikuwa ni zaidi ya bilioni 73 ambayo ilichukuliwa kwa mara moja na ilichukuliwa kama fedha taslim. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuweza kupata orodha ile kwenye taarifa ambayo kamati ya bunge ya PAC iliomba kutoka kwa Benki Kuu na kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Lakini watu wa PCCB wanayo orodha hii kwa sababu katika kikao chetu tulichofanya na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa PCCB ndugu Edward Hosea alitufahamisha kwamba walipata CCTV cameras ambazo zilionyesha watu wote namna walivyokwenda kuchukua zile fedha. Kwa naamini kabisa kwamba TAKUKURU wataweza kuwafuatilia watu hawa na kuweza kuwahoji na kuweza kupata suluhisho la ujumla.